Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Na time hii hapa hivi na kuletea matokeo ya moja kwa moja ambayo ni ya uchaguzi mkuu Chadema ambayo yametangazwa na Freeman Mbowe amepata ushindi wa kishindo. Mbowe ambaye amekiongoza chama hicho kwa miaka 15 ametangazwa tena na msimamizi wa uchaguzi Sylivester Masinde kuwa kapata ridhaa ya kukiongoza tena chama kwa miaka mingine mitano. Mbowe amepata ushindi wa kura 886 sawa na asilimia 93.5 ya kura zote, huku mpinzani wake Cecil Mwambe akiambulia kura 59 sawa na asilimia 6.2, huku kura tatu zikiwa zimeharibika. Katika uchaguzi huo nafasi ya makamu mwenyekiti ambaye ni Tundu Antipass Lissu ameibuka mshindi kwa kura karibu zote kwa asilimia 98.8. Na hayo ndo matokeo halisi kabisa, na umeweza kufahamu sasa nani ambaye ameibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho basi cha uchaguzi mkuu wa Chadema, ambao tayari Freeman Mbowe sasa baada ya miaka 15 mingine ameongezewa miaka mitano mingine ambayo sasa atakamilisha miaka 20 akiwa katika uongozi wa chama hicho kwa miaka sasa hiyo mingine mitano ambayo amebarikiwa kuwa nayo. Lakini Sylivester Masinde yeye bwana ndo ambaye ametangaza mshindi huyo, lakini aliyekuwa anapambana naye bwana Cecil yeye kakomea kura 59 tu. Ni bwana waza tu hapa, ina maana hizo 59 vipi? Freeman Mbowe kumbe bado ana nguvu kubwa kabisa ya kuendelea kuongoza chama hicho. Nini maoni yako? Usisite kusubscribe YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote pindi tunapokuwa tumeleta habari zetu. Asante na karibu.